Habari tena mtazamaji wangu wa Fahamu Zaidi Online, na kukaribisha tena katika nafasi hii ya pekee ambayo tunaenda kuzungumzia matukio makubwa katika siku 10 za vita ya Israel na Hamas, na leo ndio kuyatazama hapa. Nakukaribisha sana, ungana na mimi kwa kipindi hiki ambacho tunaenda kufahamu matukio hayo ni yapi na yalifanyikaje, na ikiwa vita hii tayari leo imefikisha siku 10 baada ya kuwa ilianza. Vita kati ya Israel na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hamas vimeingia siku yake ya 10 kwa kuzingatia mwendelezo wa mashambulizi ya anga, baharini na ardhini yanayotekelezwa na Israel huko ukanda wa Gaza. Ni baada ya Hamas na makundi ya Palestina kulipua miji ya Israel kwa makombora, kufanya operesheni za kuipenyeza katika maeneo yanayozunguka Gaza na kukabiliana na wanajeshi wa Israel. Huu ni mpangilio wa matukio muhimu zaidi yaliyotokea wakati wa siku 10 za vita hivyo vilivyofanyika huko. Saa 12:30 asubuhi Jumamosi, Oktoba 7, tunakumbuka ilikuwa ni mwaka 2023, wakati ving'ora viliposikika kusini na kati mwa Israel kutangaza kwamba maeneo hayo yalishambuliwa kwa makombora. Sambamba na hayo, taarifa rasmi ya kwanza kutoka kwa Hamas ilitolewa na kamanda wa Brigedi za Izz al-Din al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya Hamas, Muhammad al-Deif alitangaza katika ujumbe uliorekodiwa uzinduzi wa Operation Mafuriko ya Al-Aqsa. Alisema ulikuwa ni wakati wa adui kuelewa kwamba wakati wa sherehe bila kulipa umeisha. Aliwataka Wapalestina kushambulia makazi ya Israel kwa silaha zote walizonazo. Zaidi ya saa moja baada ya kuanza kwa operation hiyo, jeshi la Israel lilitangaza wanamgambo wa Hamas wameingia katika maeneo ya kusini mwa Israel na kuwataka wakazi wa mji wa Sderot na miji mingine kusalia majumbani mwao. Israel ilitangaza vita na kutoa wito wa askari wa akiba ili kukabiliana na mashambulizi ya roketi kutoka Gaza. Pia ilitangaza kuanza kwa operesheni za kukabiliana na Hamas. Saa 4:47 ndege za kwanza za kivita zilishambulia ukanda wa Gaza. Saa moja baadaye, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitoa kauli yake ya kwanza kuhusu kile kilichokuwa kikitokea kupitia tweet kwenye jukwaa la X. Alisema Israel iko katika vita. Kufikia saa 6 mchana, jeshi la Israel lilianza kufanya operesheni za kupambana na Hamas kusini mwa Israel, huku makombora yaliyorushwa kutoka Gaza katika maeneo hayo yakiongezeka na kufikia zaidi ya roketi 1200. Hamas ilitoa kanda za video zikionyesha operesheni zake dhidi ya maeneo ya jeshi ya Israel na mafanikio yake kwa kuwakamata wanajeshi wa Israel. Pia video zilionyesha utekaji nyara wa raia wa Israel wanaoishi katika miji inayozunguka Gaza na uhamisho wao hadi ukanda wa Gaza. Sambamba na hayo, Marekani ilitoa tamko lake la kwanza kupitia Baraza la Usalama wa Taifa likilaani kile kilichotaja kuwa ni shambulio la kigaidi na kuthibitisha uungaji mkono wa Marekani kwa Israel. Rais wa Marekani Joe Biden kisha alimpigia Netanyahu kueleza rambirambi zake na kumuunga mkono, na baadaye akatangaza katika hotuba yake kwamba uungaji mkono wa Marekani kwa Israel ni imara na hautetereki. Serikali ya Israel ilitoa amri ya watu kuhama wale walio katika miji ya Israel inayopakana na ukanda wa Gaza, sanjari na jeshi la Israel likafunga kabisa ukingo wa Magharibi. Netanyahu alimteua Meja Jenerali mstaafu Gal Hirsch kuwajibika kwa faili ya wafungwa na Waisraeli waliopotea. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kutumwa kwa shehena ya ndege za Gerald Ford mashariki mwa bahari ya Mediterranean, katika hatua ambayo Hamas ililaani na kuiona uchokozi dhidi ya watu wa Palestina. Siku hii Hezbollah iliingia kwenye mzozo huo kwa kufanya mashambulio la kombora kwenye eneo la jeshi la Israel kwenye mpaka wa Lebanon ambalo liliua afisa wa jeshi la Israel. Hezbollah ilitangaza tangu mwanzo wa vita kwamba linaunga mkono mashambulizi ya Hamas. Israel ilijibu kwa kushambulia kwa mabomu maeneo ya karibu ya mji wa Lebanon kwenye mpaka. Waziri wa ulinzi wa Israel alitangaza amri ya kukata umeme, maji na kuzuia kuingia kwa chakula na mafuta katika ukanda wa Gaza. Na nukuu, "Tunapambana na binadamu wanyama," alisema. Israel itatuma ndege za usafiri za C-130 hadi Ulaya kuwasafirisha wanajeshi waliokuwa likizo na kuwarejesha nchini kushiriki katika vita. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNRWA ilitangaza kuwa wafanyakazi wake wanne katika mashambulizi yaliyotokea ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel lilisema lilishambulia maeneo 70 ya Hamas karibu na kitongoji cha Daraj al-Tufa huko Gaza. Silaha za kisasa kutoka Marekani ziliwasili Israel siku hiyo. Abdul Malik al-Houthi, kiongozi wa vuguvugu la Houthi nchini Yemen, alitangaza uingiliaji kati wowote wa Gaza na Marekani utakabiliwa na uingiliaji kati wa Houthi. Ndege za Israel zilizidisha mashambulizi ya mabomu katika maeneo kadhaa ya ukanda wa Gaza, hali iliyopelekea kuharibika kwa idadi kubwa ya majengo ya makazi ya watu yakiwemo majengo ya chuo kikuu cha Kiislamu katika mji wa Gaza. Israeli ilitangaza Hamas ilikuwa ikifanya mauaji katika miji iliyoingia na kusema kuwa miongoni mwa waliofariki ni watoto kama ilivyotokea katika miji ya Kfar Aza. Kwa upande mwingine, Wizara ya Afya ya Palestina ilitangaza idadi ya waliofariki kutoka na mashambulizi katika ukanda wa Gaza imefikia watu 1055 na wengine 5184 wamejeruhiwa na zaidi ya watu 2600 wamekimbia makazi yao. Idadi ya vifo nchini Israel iliongezeka hadi kufikia 1200. Wakati huo huo, mtambo pekee wa kuzalisha umeme katika ukanda huo uliacha kufanya kazi baada ya kukosa mafuta kutokana na kizuizi kilichowekwa na Israel. Katika mpaka wa Lebanon, Hezbollah ilidai kuhusika na mashambulizi ya makombora kwenye maeneo ya kijeshi ya Israel. Walinzi wa mpaka wa Israel waliwapigia risasi wa Palestina wawili katika eneo la Jerusalem Mashariki na kuwaua. Marekani ilifanya mazungumzo na Misri kuhusu kufungua njia ya misaada ya kibinadamu kupitia vivuko vya Rafah kwenye mpaka wa Misri na ukanda wa Gaza. Lakini jeshi la Israel lilishambulia kwa mabomu vivuko hicho na kuvuruga juhudi hizi. Jeshi la Israel lilitangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa zaidi ya Waisraeli 1000 wameuawa na kuthibitisha watu 50 ama walitekwa au kupotea. Vifaa vya jeshi vya Marekani viliwasili katika kambi ya kijeshi ya Nevatim sanjari na kuwasili kwa meli za kivita mashariki mwa Mediterranean. Australia na Canada zilitangaza mipango ya kuwahamishia raia wao kwa ndege kutoka Israel kupitia Tel Aviv. Umoja wa Mataifa ulitangaza zaidi ya Wapalestina 26,000, Wapalestina 260,000 walikimbia makazi yao kutokana na shambulizo la kukimbilia katika shule za UNRWA. Jeshi la Israel lilitangaza kuwa limeshambulia kwa makombora maeneo zaidi ya 200 katika ukanda wa Gaza. Jeshi lilidondosha vipeperushi katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza, likitoa wito kwa wakazi kuhama makazi yao na kwenda katika maeneo salama kusini mwa ukanda wa Gaza. Ilifanya mashambulio ya mizinga kwenye maeneo ndani ya ardhi ya Syria baada ya kurusha mizinga kadhaa kaskazini mwa Israel. Israel ilitangaza ukanda wa Gaza kutapewa maji, umeme, mafuta hadi mateka watakapokombolewa. Jeshi la Israel likathibitisha mashambulizi katika viwanja vya ndege vya Damascus na Aleppo nchini Syria. Umati wa wakazi wanaoishi kaskazini mwa ukanda wa Gaza walianza kuhamia kusini baada ya onyo la Israel ambalo liliwapa makataa ya saa 24 na kuhakikisha kuwa halitawalenga. Lakini shambulio la kombora la Israel liligonga baadhi ya magari na lori lililokuwa likiwasafirisha watu kuelekea kusini katika mtaa wa Salah al-Din. Wizara ya Afya ya Palestina ilisema shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 70. Umoja wa Mataifa ulitaka Israel kuondoa agizo la watu kuondoka, ikionya juu ya janga la kibinadamu. Wito huo huo ulirudiwa na Amnesty International. Hamas ilitoa wito kwa wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa Gaza ambao idadi yao ni takriban milioni 1.1 kutoka makwao na kutoamini ahadi za Israel. Jeshi la Israel liliendelea na mashambulizi yake huko Gaza, hali iliyopelekea idadi ya vifo katika ukanda huo kuongezeka ndani ya wiki moja na kufikia watu 1,900 waliokufa na zaidi ya watu 7,696 kujeruhiwa kulingana na taarifa za Wizara ya Afya ya Palestina. Wakati huo huo, misaada ya kibinadamu kutoka pande mbalimbali ikiwemo ya Uturuki imewasili katika uwanja wa ndege wa Al Arish nchini Misri kusubiri kuruhusiwa kuingia katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel lilitangaza njia mbili salama kwa Wapalestina kuondoka kutoka maeneo ya kaskazini ya ukanda wa Gaza kuelekea kusini na kuweka muda wa saa 6 kufanya hivyo. Israeli na Misri ilitangaza vivuko cha Rafah kitafunguliwa kwa ajili ya kuondoka wale wenye pasipoti za kigeni na kuanzia saa 6 mchana Jumamosi hadi tarehe 11 jioni, saa 11 jioni kwa saa za ndani. Marekani iliruhusu kuondoka kwa wafanyakazi wasio lazima wa wanaofanya kazi katika ubalozi wa Israeli nchini. Israeli ilitangaza kuwa zaidi ya watu 100 kati ya watu 1,300 waliouawa wa Hamas katika shambulio lake. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya majengo 1,000 yaliharibiwa huko Gaza kutokana na mashambulizi ya Israel. Shirika la Hilali Nyekundu ya Palestina lilitangaza magari yake ya kubeba wagonjwa yalilengwa kwa makusudi ya jeshi la Israel. Israel ilitangaza kuua kwa makamanda wa kikosi cha anga cha Hamas ambaye alihusika katika kupanga shambulio hilo. Kwa upande wake, UNRWA ilitangaza katika ujumbe wa Twitter kwamba makazi ambayo ilitenga kuwapokea watu waliokimbia makazi yao katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza si salama tena. Shirika la habari la Palestina Wafa lilisema wanajeshi wa Israeli wamekamata zaidi ya Wapalestina 50 katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Idadi ya watu waliofurushwa kutoka makao katika ukanda wa Gaza ndani ya wiki moja ilifikia zaidi ya watu milioni 1. Waziri wa mambo ya nje ya Israel Hossein Abdollahian ambaye alifanya ziara Lebanon na Qatar ametangaza kama hujuma ya Wazayuni dhidi ya raia wasio na ulinzi wa watu wa Gaza itaendelea. Hakuna mtu anayeweza kutoa hakikisho la kudhibiti hali hiyo na kuzuia kuenea kwa mzozo huo. Mapigano na mashambulio ya makombora na mashambulizi ya kukabiliana yaliendelea kati ya Hezbollah Na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wa Lebanon na Israel. Jeshi la Israel limethibitisha kuwepo kwa mateka 126 wa Israel mikononi mwa Hamas huko Gaza na kusema idadi ya vifo miongoni mwa wanajeshi wake imefikia 279. Israel ilifahamisha mashauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jake Sullivan kwamba maji yamerejeshwa kwenye mabomba kusini mwa Gaza. Hospitali nne huko Gaza hazikuwa na huduma ya jeshi la Israel lilitaka watu waondoke katika hospitali 21 kaskazini mwa Gaza, agizo lililokataliwa na watawala wa hospitali hizo. Shirika la Afya la Ulimwenguni lilikataa Israeli kuondoa amri hiyo. Kulingana na kamati ya kulinda waandishi wa habari, waandishi wa habari wasiopungua 12 waliuawa, wengine wanane walijeruhiwa na wawili hawajulikani walipo. Meli yenye ndege za kivita ya Marekani iliondoka kwenye bahari ya Virginia ili kutumika kama njia ya kuzuia kundi lolote litakalofikiria kushambulia Israel. Rais Biden alisema katika mahojiano na kipindi cha dakika 60 kwenye mtandao wa Marekani wa CBS kwamba kuikalia kwa mabavu Gaza kutakuwa kosa kubwa, na kuongeza, nina imani Israel itachukua hatua kwa mujibu wa sheria za vita. Biden pia alisema Hamas lazima iondolewe na lazima kuwe na njia inayoelekea kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Pande kadhaa zinazofanya juhudi za kidiplomasia kufungua vivuko cha Rafah ili kuleta misaada ya kibinadamu katika ukanda wa huo na kuruhusu raia wa kigeni kuondoka. Katika hatua nyingine, Israeli iliamua kuhamisha wakazi wa maeneo karibu na mpaka wa Lebanon kwa kutarajia kupanuka kwa makabiliano yanayoendelea kwenye mpaka wa Lebanon na Hezbollah. Wizara ya Afya ya Palestina ilisema idadi ya waliouawa kutokana na mashambulizi ya Israeli huko Gaza iliongezeka hadi watu 2750, huko mamlaka ya Israeli ikisema idadi ya vifo vya Israeli kutoka na mashambulizi ya Hamas imefikia watu 1400. Jeshi la Israeli limesema idadi ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas ni watu 199. Na hiyo ndo matukio 10 muhimu yaliyotokea katika vita ya Israel na Palestina. Hakikisha umejiunga pamoja na sisi kwa kusubscribe na pia jiunge nasi, share kwa marafiki na wote waweze kupata taarifa kama hizi. Naitwa Ezra Robert na kwamba tukutane katika updates zote hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye.